Bwana, tunaambiwa kisa Waarabu matajiri waongeza dau mastaa Simba. Bwana, ni hatari sana. Tunafahamu kwamba Simba ipo hatua ya makundi kule na ipo kundi D, na tarehe 27 wataweza kucheza mchezo wao watatu wakiwa ugenini dhidi ya RS Berkane. Kabla sijaendelea, nikukumbushe ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kuungana na sisi kunako mitandao ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, kumekuwa na taarifa kwamba endapo Simba itaweza kupata ushindi katika hatua hizi za makundi kombe la shirikisho, wataweza kuchukua milioni 263. Au siwe? Mabosi wameweza kufanya hivyo na lengo tu ni kuongeza motisha ili waweze kufanya vyema zaidi. Sasa unaambiwa kisa Waarabu matajiri wameamua kuongeza dau mastaa Simba, watambue hii mambo itakuwa ni vipi. Ni kwamba katika kuelekea michezo ambayo Simba wamebakiza, tukizungumzia mchezo wa RS Berkane, lakini pia michezo mingine ambayo itachezwa hapa nyumbani, viongozi Simba wameamua sasa kupanda dau na kuamua kuongeza zile posho zile, kuongeza motisha katika kikosi chao. Lengo tu ni kuongeza morali na kuweza kufanikiwa kufanya vyema zaidi. Na unaambiwa watamba hawaachi kitu, wameweka milioni 300. Kocha Berkane aingia mchecheto. Unaona? Yeah, kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Simba wameamua sasa na wamesema hawezi wakaacha kitu, na ni taarifa njema tu kwa sababu pia tumesikia kocha Pablo anaweza kumshusha kocha mwingine ambaye ni msaidizi. Taarifa hizi tumekusogezea hapo jana, kama hujaweza kuzipata basi unaweza pia kuangalia video ambazo zimepita kwa siku ya jana, utaweza kukutana na taarifa kamili. Sasa unaambiwa taarifa iliyopo ni kwamba matajiri waongeza dau mastaa Simba, wameambia hawaachi kitu, waweka milioni 300 mezani. Bwana, ni hatari sana. Tunafahamu michuano hii kila timu imejipanga kufanya vyema na kila timu imejipanga kuhakikisha inawakilisha nchi yake vyema kabisa. Sio Berkane, sio Mimosa, lakini pia sio Gendarmerie. Ni hatari sana, lazima kila mtu hakikisha anafanya vyema kabisa. Ndani ya habari hii tutaipata baadaye. Kumbuka hii ni Talent Online TV na asante wewe ambaye umeweza kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote tu. Sina la ziada, naomba nikutakie mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine, na mba pia cha comment niweze kufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Hii ni Talent Online TV. Ciao.